Tarehe 11 Mei tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko Di Girolamo Padre mwaka 1716. Fransisko alizaliwa mwaka wa 1642 akiwa kifungua mimba katika familia ya watoto 11. Alipewa upadre huko Napoli, Italia, lakini alipokuwa na miaka 28 aliingia shirika la Yesu akawa Mjezuiti. Kwa miaka 40 alifanya kazi huko Napoli kama misionari. Mpaka hivi leo anaheshimiwa kama mtume wa Napoli. Mafanikio ya kuhubiri kwake yalionekana katika hotuba fupi na bidii aliyokuwa nayo. Ilisemekana kwamba alikuwa mithili ya mwanakondoo alipokuwa akiongea na mithili ya simba alipokuwa akihubiri. Katika harakati zake za kuwatafuta wadhambi, alijipenyeza katika jela na nyumba za mahakama. Aliuendeleza ujumbe wake katika miji midogo midogo, kwenye vijia na kando ya barabara. Aliwabatiza baadhi ya Waaselu toka Moroko na Uturuki waliokuwa gerezani huko Napoli. Mjezuiti huyu mtakatifu alifanya miujiza mingi ya kuponyesha. Alikufa Napoli akiwa na miaka 74 baada ya kuteseka sana kwa muda wa miaka 4. Katika mazishi yake, maskini wote wa Napoli walikusanyika kuizunguka maiti yake. Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mwaka wa 1839. Basi ndugu msikilizaji, hii ndio historia fupi ya Mtakatifu Fransisko Di Girolamo Padre.